Mtoto wa Waiguru anakuletea conversation na tumaswali twingi twingi, alafu unamuentertain. Anakuuliza wewe uko na watoto wangapi, sijui umeoleka, kwenu mnaishi. Watoto wa Waiguru wanakuanga na mushene. Kanakuja kanakuuliza tumaswali tumaswali funny funny, maswali zenye wewe kama mzazi unajua vizuri sana mtoto haezi kuwa na hizo maswali kwa akili yake. Anakuuliza maswali mingi mingi, na wewe kama mtu mzima ama mtu mwenye unalea huyo mtoto unamuentertain, unaanza kumjibu, unaanza kumpea story, unaanza kukuwa na tu serious conversation na mtoto sijui nini, vitu mingi. Wakati Waiguru wako uko na Waiguru wako utakuwa unasema, "Hey, Waiguru wangu hapendi kunichunguza, hapendi kuniuliza mambo za kwetu, alipendi kuniuliza mambo zangu personal." Kumbe ni yeye anatuma yule mtoto. Waajiri wengi wanatumianga mtoto. Atataka kujua ku get some information from you, but since anaogopa kukuuliza ama anajua hautamwambia, anatuma mtoto. Ila wakati unaambia mtoto zile vitu unamwambia, mamake atafurahia amepata information, but pia atakasirika that unaambia mtoto wake vitu zenye hafai kujua. So kama we ni mjanja, ukifanya kazi kwa hizi nyumba za Wayahudi, avoid conversation zingine na mtoto. Conversation yenye wewe kama mfanyikazi unafaa kuwa nayo na mtoto ni nitengenezee chakula, nipe nguo nibadilishe, nipeleke nikaoge, nipeleke choo, nipeleke hizo, niekee cartoon, nifanyie vitu kama hizo. But ikifika mtoto anakuuliza about your life in Kenya, your life back in Kenya, ama kukuuliza life yako vile umeishi, uko na watoto wangapi. Mtoto amejulia wapi kuuliza uko na watoto wangapi? Mtoto amejulia wapi maswali za kukuuliza eti umeoleka? Mtoto amejulia wapi hadi anakuuliza watoto wako wako na miaka ngapi, eti wewe sijui nini, Kenya mko na nyumba kubwa, kwani mko na nyumba kubwa, kwenu mko tabia nyingi mnaonanga hawa watoto wakitufanyia, wanakuanga wametumwa. Unaweza ona mtoto amekuja amekuslap, amekutemea mate, unashindwa mtoto naishingi na yeye vizuri, hajai nifanyia hizi vitu, kwa nini leo akaamua kufanya hii kitu? Hawa watoto wanakuanga wametumwa na wazazi wao. So wakati uko karibu na hawa watoto like wakati unaongea na hawa watoto ama uko karibu na hawa watoto, kuwa careful. Limit kitu unawaambia, and ukiona mtoto amekuuliza swali yenye afai kuwa anajua, we mzazi kama mzazi unajua vizuri sana mtoto afai kujua hii kitu. Akikuuliza, kuwa mkali kwake kabisa, kuwa mkali. Vitu zingine wanatumwa wachunguze, wanatumwa. So jaribu kukuwa mkali kwa hawa watoto, watakuchunguza kitu yenye hakuna, hakuna, hakuna. So usikubali kuzoeana na wao sana. Niliwaambia usikubali kuzoeana na mtoto sana. Kwanza simu yako usiwahi pea mtoto. Huyu mtoto unaweza pea simu yako na ameambiwa akishika simu yako direct mahali ataenda na chenye ataenda kuangalia. Kuangeni careful kwa hizi manyumba. Hawa watu washajua sisi hatuwezi waambia mambo zetu, wanatumanga sasa watoto. Watoto ndio maspy siku hizi. Ukitoka kwa CCTV kuja kwa kwanza, ogopa mtoto kuliko CCTV.